Ya kuja kabla ya matatizo yenu sijayatatua, lakini najua bado matatizo mengine yapo na leo nitayatolea uamuzi. Kwa hiyo nimeona nianze na kuwashukuru sana kwa kura nyingi nilizozipata katika mkoa huu, kura nyingi nilizozipata kwenye jimbo hili, lakini kwa heshima kubwa pia mkamchagua mbunge wa CCM. Inawezekana watu msijue, lakini kama kuna mbunge msumbufu aliyekuwa ananisumbua hata nilipokuwa waziri wa ujenzi ni huyu. Lile daraja la Momba lile kila siku ananisumbua. Nataka niwaeleze tu ukweli, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Huyu mbunge anapenda jimbo lake, lakini ni bahati mbaya saa nyingine watu ukiwafanyia sana kazi wanakusema vibaya tu, ni kawaida ya binadamu. Unaweza ukamvusha mtu umembeba mgongoni, ukamvusha kwenye mto, akifika kule atasema na mgongo lake lina jasho. Saa nyingine ndio shukrani za sisi wanasiasa tunatakiwa kupewa, lakini hili nalizungumza kwa dhati bila kuficha, kwa sababu sitaki niwe mnafiki kwenu. Mengine ni yenu, lakini nataka kuwaeleza. Kuna wakati wa awamu ya 4 huyu mbunge alikuwa aitwe kwenye kamati za siasa za CCM za kitaifa kwamba anachochea migogoro ya ardhi, na inawezekana angeweza akafukuzwa, lakini alisimamia haki ya kuwatetea wananchi wake mpaka hiyo haki imepatikana sasa hivi. Sasa wengine wanasema usione vyaelea vyaundwa. Huyu ni mmoja wa waundaji. Huyu ni mmoja wa waundaji, na ndiyo maana ameeleza kwa uwazi kabisa bila unafiki. Anasema miradi ya maji hapa haiendi, kwamba kuna bilioni za serikali zimetolewa hapa. Hapa palikuwa na mradi wa bilioni 1.7. Serikali tumetoa fedha kutoka kwa walipa kodi maskini wa Tanzania kwamba tunawapelekea raia wakapate maji. Akapewa huyo contractor. Ninaambiwa jina anaitwa sijui nani nani. Fare nini? Fara nani? Anaitwa Farik Contractors. Mradi huo wananchi hawa hawajapata fedha, hawajapata maji. Kwa sababu mkataba wetu na yeye ilikuwa akimaliza wananchi wapate maji na yeye apate pesa. Maji hayapo, na ninasikia mradi ukachomwa kabla hata haujakamilika. Sola zaidi ya 150, 170 zikaungua. Vyombo vya dola vipo, PCCB ipo, polisi wapo, wala sijamsikia amepelekwa mahakamani au ameshapelekwa mahakamani mtu yoyote aliyechoma. Waliochoma wameshapelekwa mahakamani au kuna upelelezi bado unaendelea? Sasa wawe wameshapelekwa mahakamani au wanapeleleza, nataka sasa hivi kazi kuanzia leo muanze kuwachunguza wote na kuwapeleka mahakamani. Lakini hata miradi yenyewe ni ya ovyo ovyo tu. Amepewa miradi ya zaidi ya bilioni karibu 20. Nkasi ni huyo huyo, Kalambo ni huyo huyo. Sasa nataka pale wizara yako Profesa, waliokuwa wanahusika kumpa huyu mradi nao washikwe, wahusishwe kwenye matatizo haya, kwa sababu hiyo ni connection. Kuna connection kati ya wilaya na kuna connection na wizara ya maji. Wewe bahati nzuri hukuwepo, wewe ni mpya sana baba.
Nataka watafutwe wale. Mimi ndio jukumu langu. Sikuchaguliwa kwa ajili ya kuonekana sura nzuri. Si ajabu hata mke wangu ananiona sura yangu mbaya. Lakini nataka tufanye kazi kwa ajili ya Watanzania. RPC huko hapa wa mkoa wa Rukwa, anza kushughulikia hili. Mtu wa PCCB yuko wapi? Njoo nieleze hili limefika wapi. Lazima tufike mahali wananchi hawa wadogo wadogo wasidhulumiwe. Hela imetolewa na serikali, alafu mtu anakwenda wanachoma hii miradi mingine haimaliziki. Imefika wapi hiyo miradi? Hiyo ya uchomaji kwanza
Ili la uchomaji Mheshimiwa Rais limetokea hivi karibuni. Kwa hiyo na mkuu wa mkoa
limetokea lini?
ni miezi miwili iliyopita
Kwa hiyo miezi miwili umechukua hatua gani?
tulishaanzisha uchunguzi Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo mnachunguza tu mpaka miezi miwili, mpaka miezi mingapi nikupe ndio utamaliza uchunguzi?
Hapana, muda sio mrefu itakamilika Mheshimiwa Rais.
Muda sio mrefu, mpaka lini?
Nadhani mwezi wa 11 itakuwa imekamilika Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo tunasubiri tu hawa watu hawapati maji mazuri, wanasubiri uchunguzi wako.
Hapana, itakamilika Mheshimiwa Rais.
Maana yake nini? RPC, njoo ueleze hapo. Unajua tunataka tuambizane ukweli. Hao waliochoma mmeshawapata. Nenda kaeleze hapa RPC. Jamani, mnihurumie sana, lakini lazima nifanye haya, yanaleta uchungu sana. Hao waliohusika kuchoma wameshashikwa.
Mheshimiwa Rais, tayari tumemaliza uchunguzi na jarada liko kwa mwendesha mashtaka wa serikali. Tunasubiri atupe majibu ili tuweze kuwafikisha mahakamani.
Inachukua muda gani kuwafikisha mahakamani? Si wewe ndio una watu wa kupeleleza?
Sisi tumemaliza, tumelipeleka kwa wakili wa serikali ili naye atupe majibu.
Wahusika mmeshawashika?
Ndio, wako wawili, ndio
Wako wawili. Wako wapi?
wako nje kwa dhamana wakati tunasubiri.
Kwa nini nje ya dhamana hizi fedha zinachukuliwa hizi? Bilioni 1.7 zimepotea, wananchi hawa wanakosa maji. Inawezekana wengine wanakunywa maji yenye magonjwa, wamekufa. Huyu yuko kwa dhamana tu anatembea. Tuma watu sasa hivi ukamshike muweke ndani uanze kushughulikia nao hiyo. Tuma maaskari wako sasa hivi. Nataka sasa nawapa siku 7. Wewe wa PCCB, RPC na wengine wote wanaohusika, muhakikisha haya mnayamaliza. Kama ni kupelekwa mahakamani wapelekwe. Miezi miwili unapeleleza tu. Sana. Msinifanye nichukue maamuzi ya ajabu. Wananchi hawa wanahangaika. Na nitafuatilia mwenyewe. Raila oye. Raila oye. Lakini waziri, wewe waziri wa maji, kafuatilie watu wote wanaohusika katika wizara yako. Waliokuwa wanampa huyu huyu miradi, yeye tu ndiye anajulikana kupewa miradi. Na watu wa procurement pamoja na Contractors Registration Board wamcheki huyu yote, miradi yote iwe evaluated upya. Na kwenye hili nataka niwaambie viongozi wenzangu, nitaondoka na watu. Mheshimiwa Kesa amelalamika sana, watu wanampuuzia tu. Hebu njoo elezee hapa mzee bana. Hebu kaeleze hapo.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwanza hana sifa ya ukandarasi na miradi karibu yote Mheshimiwa wamempa kinyume cha sheria. Na mkandarasi wamesumbua sana miradi yetu. Hakuna hata mradi mmoja katika Rukwa ilikuwa na mikataba bungeni unaotoa maji. Lakini wanampa pesa, certificate zinaandikwa anapewa pesa na mradi ukamilika. Na ukienda kule na Manyere mzee, ukifika na Manyere, ukikata kona nje kwenda Kasanga ndio kaporomosha gorofa kwa miradi ya maji. Ukitoka Sumbawanga ukifika daraja ya Luiche lile, Mkono wa kushoto kwenda Kasanga, kaporomosha gorofa kwa miradi ya maji. Mheshimiwa Rais, lazima atapika zile pesa, atapisha kama wale mafisadi wengine wanavyotapika pesa. Tunashindwa nchi kuendelea kwa ajili ya sheria hizi mbaya. Mimi mheshimiwa, nishakwambia siku nyingi, hawa namna ni kuwanyonga. Haiwezekani wananchi wanafa kwa kipindupindu, wanafa kukosa madawa, wengine wanabeba pesa mgongoni. Mradi wa Namanyere Mheshimiwa Rais alikuwa mpewa mkandarasi kwa bilioni 7.4, bilioni 7.4, lakini katika ufuatiliaji wangu kupiga kelele bungeni, huo mradi sasa ni bilioni 3.1. Tumeokoa bilioni 4.3. Mradi wa Namanyere mwingine alipewa mkandarasi wa Namanyere bilioni 9.6. Kufuatilia Profesa Mbarawa kufuatilia, umegundua mle mradi anataka kutuibia 300 milioni, sawa na kituo cha afya bebe mgongoni akimbie nacho Mheshimiwa Rais.
Na ni huyo huyo.
Mwingine huyo mwingine. Lakini mradi wa Kirando ni huyo huyo na ishapewa zamani milioni 201 Mheshimiwa Rais, hawamfuatilii. Alileta tu generator moja na pampu moja ya maji. Basi naambia kila siku fuatilieni huyu alete arudi atapiga zile hela, lakini hakuna anayesikiliza.
Nimekuelewa Mheshimiwa mbunge, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo mnaweza mkaona kilio cha Watanzania wa Rukwa. Mheshimiwa Waziri, nataka ufanye uchunguzi wote. Ukawe na timu yako special, na ikiwezekana wewe ubaki huku ili tupate solution. Nakumbuka siku moja kuna mkandarasi mmoja ulimweka ndani, sijui ndio huyo huyo. Sasa ulipomweka ndani akatolewa. Ni wanani hawa ambao hawataki kuonea watu huruma? Nani? Siku hizi nimezeeka tu, ingekuwa zamani. Ni aibu. Fedha zinatafutwa na Watanzania, watu maskini, kwa ajili ya kupata maji, halafu fedha hizo zinapotea. Na sifahamu, inawezekana hata ameshalipwa certificate zote. Na kama amelipwa certificate zote, yule mlipaji lazima apelekwe ndani. Kwa mujibu wa sheria ya contractor, huwezi ukamlipa certificate zote, huwezi ukamlipa hela zote kabla haja produce certificate. Mimi nimekaa Wizara ya Ujenzi miaka 17, ninafahamu. Na hili naomba viongozi mnaonisikiliza, kila mmoja katika eneo lake. TAMISEMI fuatilia pia mkurugenzi kama ndiye alikuwa analipa hela. Hapa lazima wote wapatikane, hata kama ni kunguni kwenye kitanda akatoboke huko huko. Ninafanya haya ndugu zangu kwa ajili yenu, mlinichagua bure, ni lazima niwahudumie bure. Mafisadi wameifikisha mahali pabaya nchi yetu. Nchi hii ni tajiri, haitakiwi kuchezewa hivyo. Bilioni 10 na kitu zimelala kwa watu, maji hakuna, watu wanalalamika. Kwa wote wanaohusika na hii miradi ya maji, Wizara ya Maji, TAMISEMI, Halmashauri, RPC na OCD, watu wa PCCB, wote wanaohusika, mkae mfomu kitu ambacho kinaweza ikafanyika, pamoja na DPP ambaye ana wajibu wa kupeleka kesi mahakamani. DPP anateuliwa na rais. Kwa hiyo wawakilishi wa ofisi ya mwanasheria mkuu aliyeko huko, yuko hapa? Yuko wapi? Umejificha, utafichuliwa tu. Nataka huyu mwakilishi wa DPP hapa aeleze hiyo kesi imefika wapi. Lazima tushikamane. Raila oye. La pili, ninaanza na haya mengine kwanza, ndipo nitaenda kwenye barabara. Si barabara limeshakamilika au mnaonaje? Au ninawaudhi ndugu zangu? Swala la pili, wale polisi walioamriwa Na waziri kuhamishwa, wameshahamishwa. Jamani, ninauliza RPC huko wapi? Wameshahamishwa hao watu? Njoo kaeleze hapo. Unajua lazima tushikamane tu wote. Waziri ameshatoa maagizo, au amekosea au amefanya ukweli, lakini ametoa maagizo. Wameshahama hao. Walikuwa wangapi? Walikuwa 9. Umeshawahamisha?
Mheshimiwa Rais, hao askari 9 sijapata majina yao mpaka hivi ninavyozungumza. Nikipata na wahamisha immediately.
Huyu amezungumza mpaka kwenye vyombo vya habari.
Nilikuwa safari ya mheshimiwa.
Ninakuuliza, ulipokuja hukupewa ripoti na yule uliyemwachia RPC yuko wapi?
Hajanipa ripoti mheshimiwa. Yuko kule nani Sumbawanga.
OCD wa hapa yuko wapi?
Ametoka amekwenda kufuatilia barabara.
Waziri, ulipokuwa ukitoa taarifa hizo alikuwepo nani? Alikuwa OCD. OCD alikuwepo na kaimu kamanda wa mkoa wa Rukwa.
Ndio.
Hawajakueleza chochote.
Hawajaniambia chochote. Mimi nasikia kwenye vyombo vya habari na mimi nijaribu kuwauliza.
Sasa uliposikia kwa nini hukuwaita na wewe ni RPC?
Nimewaita, wanasema majina yale hayo 9 hawajayapata.
Yaani OCD hajui watu waliowapanga kwenye kituo.
Mheshimiwa,
Sasa nataka nikueleze RPC.
ndio mheshimiwa.
Ila watu mnadharau sana eh. Unafikiri nikitamka sasa wewe unaweza ukaendelea kuwa RPC?
Hapana.
Sasa kwa nini waziri wenu wa mambo ya ndani ambaye nimemteua mimi ametoa maagizo hapa? Hii ni dharau gani? IGP yuko hapa? Tunaye IGP kwenye msafara? Hayupo. Sasa katekeleze maagizo haya kabla sijafika Sumbawanga.
Sawa.
Nikimaliza kufungua hapa naenda Sumbawanga. Nikifika Sumbawanga nipate taarifa umeshamaliza kutekeleza maagizo. Usipoyatekeleza nitatekeleza mimi yangu kwako OCD na yule uliyemwachia.
Sawa mkuu.
Na ndiyo maana mambo hayaendi, watu wanaonewa. Sitakubali katika kipindi changu watu kuonewa. La tatu, ninaambiwa kuna halmashauri ya Sumbawanga, si ndio? Na halmashauri ya manispaa. Ofisi zote hizi ziko Sumbawanga mjini na ziko ndani ya eneo la mita 200. Ilipoanzishwa halmashauri ya Sumbawanga vijijini, lengo lake lilikuwa ni kusogeza huduma kwa wananchi. Sasa kutoka hapa mpaka Tunduma ni kilomita 110. Kutoka hapa Laila kwenda Sumbawanga mjini ni kilomita 90 na kitu, nafikiri 95. Kwa hiyo huyu mkurugenzi akitaka kuwahudumia wananchi wa Laila lazima awe anatembea kilomita 95 kila siku kwenda na kurudi. Ofisa kilimo lazima atembee kilomita hizo kuja hapa. Ofisa mifugo lazima awe anakuja hapa. Nataka halmashauri ya Sumbawanga vijijini, District Council, ninafahamu mmejenga ofisi huko, muihame hiyo ofisi, mnahamia hapa Laila. Anayetaka ukurugenzi ahamie hapa, waje wapange hapa. Hatuwezi tukaenda kwa mchezo ya kipumbavu namna hii. Kama ilianzishwa hii halmashauri, sasa kama manispaa, meya na mkurugenzi wa manispaa anakaa mjini na mkurugenzi anayehusika na vijijini naye anakaa mjini, kwa nini tulianzisha hii halmashauri? Tulianzisha ya nini?
Palikuwa na logic ya nini ya kuianzisha? Wanalipwa mishahara wote, wanakaa mjini. Anayetaka kukaa mjini akae, natoa mwezi mmoja. Anayetaka kazi aje akae hapa. Nataka hayo magari ya halmashauri yakae hapa, mtajua mnachagua wapi. Mkitaka mnajenga mahema mkae hapo hapo. Tumedekezana mno ndugu zangu. Huu mji mkubwa tu, ikiwa hata ofisi ya wilaya ya polisi imeanzishiwa hapa, ninyi mnasubiri kitu gani huko? Mheshimiwa Jafo, ndani ya mwezi mmoja nataka hao watendaji wako wa Sumbawanga District Council waje wakae hapa. Ambaye hataki kazi anataka kukaa mjini, fukuza moja kwa moja. Wasiniambie hakuna infrastructure, hakuna nyumba, hakuna nini. Watakazopanga hizi nyumba zitawasaidia wananchi wa Raila nao wapate hela za serikali. Raila oye! Raila oye! Na hii ndugu zangu ndiyo tatizo tulionalo. Taasisi nyingi zimepanga kwenye nyumba hata maeneo mengine, pamoja na kwamba majengo ya serikali yapo. Dar es Salaam pale serikali zimehama, lakini bado kuna taasisi bado zimepanga kwenye nyumba. Moja ya taasisi hiyo ni TANROADS. Nawapa siku 5 muwe mmeshahama kwenye ofisi yenu pale, mkatafute ofisi ya serikali. Nafikiri waziri umenielewa. Haiwezekani mkakaa kwenye mnapanga kwenye jengo lile la Airtel mnalipa bilioni mbili mbili kila mwaka. TANROADS imeanzishwa tangu mwaka 2000. TARURA ambayo iko chini ya waziri TAMISEMI wameshamaliza kujenga jengo Dodoma. TANROADS wao wanapanga. Mfugale huko wapi? Haya, ndani ya siku 5 wewe nakupa 5, sikupi hata mwezi, 5. Ukawaambie watu wako wa makao makuu wahamie kwenye majengo ya serikali yaliyoko Dar es Salaam. Lakini nitoe wito kwa taasisi zingine ambazo zimezoea kupanga na kutengeneza percentage. Taasisi zingine zote za serikali na mashirika ya umma yaliyopanga kwa mazungumzo ya percentage, mwezi mmoja wawe wameshahamia kwenye majengo ya serikali, unless pawe na sababu ya msingi, kwa sababu kuna taasisi zingine zinashindwa kujenga nyumba kwenye maeneo yao kwa sababu wana percentage kwenye nyumba za kupanga. Hatuwezi tukaendesha serikali kwa mtindo huo. Hili ni kwa taasisi zingine zote Tanzania. Kwa hawa wa halmashauri ya hawa, wao wanaweza wakapangisha jengo lao hilo na wao wakaja kupanga huku, lakini lazima wahamie hapa. Jamani, labda nimefanya kosa. Hamkunituma kuzungumza haya. Wangapi wamesema walinituma wakati nikiomba kura? Au hamtaki hapa pawe makao makuu? Ninyi hamtaki kuuza viazi na mahindi kwa wafanyakazi wa halmashauri? Raila oye! Sasa haya nafikiri yalikuwa ya jumla, yanakuja mengineyo. Ndugu zangu, Nimekuja hapa kuwashukuru kwa kura nyingi mlizonipa, lakini niko hapa pia kwa ajili ya shughuli hii ya barabara. Ninaifahamu historia ya barabara hii, na hii barabara ya Tunduma Sumbawanga, kama kuna barabara zilinitesa nikiwa waziri wa ujenzi ni pamoja na hii. Wakati tunajenga madaraja yale 11, kuna daraja moja pale nafikiri linaitwa Chanji. Kila tulipokuwa tukilijenga, kesho yake mnalikuta limepanuka. Ndio ujue siri ya Wafipa. Mzee Mzindakaya anafahamu. Nasema uongo mzee wangu? Mvua inanyesha, mnapima spani ya barabara, mna design, mnaanza kumwaga zege. Kesho yake mnakuta mvua imenyesha, wala mvua hamjaiona imetokea wapi. Upana wa daraja umeshapanuka. Kwa hiyo vile vyuma mlivyovitengeneza vinadumbukia tu ndani. Hii ni historia ya ukweli ya watani zangu wa Fipa. Ndio maana hata napozungumza hapa nazungumza kwa tahadhari kweli. Unaweza ukakuta haya mawingu yameandaliwa kwa mtu fulani, na bahati mbaya waliokuwa wanawasumbua kuwatuma kwenda kujenga daraja hilo, mmojawapo ni Mfugale. Kwa hiyo tukapewa mbinu hiyo, mbinu sihitaji. Na baada ya kuifanya hiyo mbinu ya kumuona mzee mmoja akapelekewa debe moja la pombe, si ndio, pamoja na mbuzi, daraja hilo halijapanuka mpaka leo. Nafikiri nitalisimamia pale. Kwa hiyo ninamshukuru huyo mzee kwa kuruhusu hii barabara itengenezwe. Kwa hiyo leo mimi nimefurahi sana, lakini uwezo huo ukatumike basi kwenye maeneo mengine. Mheshimiwa Marocha hapa anasema kule kuna barabara inashindikana kwenda kule kwenye bonde la Rukwa. Sasa yule mtaalamu kama yupo akabomoe tu hilo limlima vizuri. Lakini nafahamu hizi ni changamoto za maendeleo. Kwa hiyo mimi najisikia raha na najua Wanarukwa wote, kwa sababu hii barabara ilichelewesha maendeleo ya Wanarukwa, pamoja na ile inayoenda mpaka kule chini Kasanga. Kwa wananchi wa Rukwa walipokuwa wakizungumza barabara, kwa mtu wa maeneo mengine ambaye hajawahi kufika Rukwa angeona ni siasa tu, lakini Wanarukwa pamoja na Katavi kupata barabara hii ya lami ni haki yenu. Kwa hiyo nawapongeza Wizara ya Ujenzi kwa kuhakikisha barabara hii imemalizika, na kwenye hili nawapongeza sana TANROADS kwa kazi kubwa walizozifanya. Barabara hii sasa ni mkombozi, ni mkombozi wa wananchi wa huku. Hii barabara imejengwa kwa awamu ya 4. Napenda kwa nafasi ya pekee nimshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Mimi wakati huo nilikuwa tu waziri wa ujenzi wa kutumwa, lakini mipango aliyeikamilisha ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Ni kwa bahati mbaya ilipokuwa inamalizika, kama alivyozungumza mheshimiwa, ilikuwa mwanzoni mwa mwaka 2016, ilikuwa ni vigumu kuifungua. Lakini kwa barabara hii ya Sumbawanga kwenda Tunduma, Imeanza kujengwa enzi za Mzee Kikwete na ilifikia mwishoni mwishoni enzi za Mzee Kikwete. Mimi kama ni shukrani ni kwa vile tu nilikuwa waziri, nilikuwa ndio kamwere wa wakati ule, lakini nimeona mafanikio makubwa ya barabara hii. Barabara hii ni ukombozi, ndugu zangu wana Rukwa. Na ninyi bahati nzuri ni wakulima wazuri. Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa kwamba ninyi ni wa pili katika production ya kilimo. Hongereni sana. Kama mmeanza kuona bei ya mahindi na mpunga umeanza kupanda juu bei, ni kwa sababu ya barabara. Kwa sababu mtu anaweza akatoka hata Zambia, akatoka hata Malawi, akaja kwa masaa tu akafika Sumbawanga, akachukua mahindi yake akaondoka. Niwaombe ndugu zangu wana Rukwa, watani zangu, hii barabara tuitumie kiuchumi. Nimeona maendeleo mlionayo. Wakati ule tulikuwa tukipita nyumba ni za matofali ya kuchoma, lakini juu zimeezekwa kwa majani. Leo nimeona ni bati tu. Hongereni sana. Kwa sababu zamani iji watani zangu mlikuwa mnaogopa ukijenga ya bati unapigwa radi. Naona sasa hivi ikipiga bati kwenye bati radi inatereza tu inaanguka chini. Inawezekana. Lakini nawapongeza kwa maendeleo mnayoyafanya. Hongereni sana. Nasema hili kwa dhati kutoka moyoni. Si mikoa mingi iliyopiga hatua ya maendeleo kwa watu wake. Ninyi mtembee kifua mbele. Na mimi nawaambia ndugu zangu wa Rukwa, katika miaka michache inayokuja Rukwa inaweza ikawa kama Ulaya. Wanasema kawia ufike, sasa mmefika. Na ndiyo maana jukumu letu sisi serikali ni kuhakikisha sasa miundombinu mingine tunaimarisha. Ndiyo maana mnaona sasa hivi tunasambaza umeme. Tunataka vijiji vingi vipate umeme, si vya Rukwa tu, lakini ni kwa Tanzania nzima. Na ndio maana tumeanzisha hii miradi ya umeme bwawa la Nyerere, ili kusudi tutakapovipa vijiji vingi umeme pasiwe na tatizo la umeme kutokutosha. Inawezekana mtu mwingine akafikiria huu umeme mbona unawekwa Stiegler's Gorge kule, ule ndio utakuja kuunganishwa na umeme mwingine, hizi line zote katika nchi nzima, na itatoa megawatts 2115, wakati umeme tulionao sasa hivi ni megawatts 1560. Walitupiga vita sana kama zilivyo vita za kawaida. Mimi naamini tumezishinda kwa pamoja. Walitaka tusiwe na umeme wa uhakika ili kusudi waanze kuwa wanatuuzia majenereta. Kuna wakati fulani Dar es Salaam ilikuwa ukifika huwezi ukajua kama ni umeingia kiwandani au nini. Kila duka na kajenereta pa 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 pa, kengine pa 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 pa, kengine ke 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 ke. Ilikuwa ni shida. Mtu ukianzisha biashara lazima uwe na mtaji umeweka wa jenereta. Tunataka hii iwe historia, na historia hiyo tutaitengeneza, na watengenezaji wa historia hii ni pamoja na ninyi wana Rukwa, wana Leila na Watanzania kwa ujumla. Rukwa oye! Songwe oye! Tanzania oye! Jana nilikuwa kwenye mkoa jirani wa Songwe. Huwezi ukaamini kama ndio huu mkoa mpya, una miaka miwili tu mitatu. Nyumba zimeunganika kutoka Tunduma, nafikiri zinataka kufika Mbeya. Hayo ndiyo maendeleo tunayoyataka. Ndio maana ndugu zangu, ninawaomba sana wana Leila, wana Rukwa, chapeni kazi. Kwenye maandiko wanasema na asiyefanya kazi na asile. Ninyi mnafanya kazi. Haya tunayo.